Mkuu wa Ujenzi SUMAJKT Kanda ya Mashariki, Kanali Sauli Chiwanga ameongoza maafisa, askari na watumishi wa umma kuaga mwili wa marehemu Sajini Boniface Marwa katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam. Sajini Boniface Marwa alifariki dunia tarehe 24 Julai 2025 kwa ajali ya gari iliyotokea Mkata mkoani Tanga. Marehemu Sajini Boniface Marwa alizaliwa tarehe 28 Juni mwaka 1983 mkoani Mara, wilaya ya Tarime, kata ya Kimange, kijiji cha Kimange. Marehemu Sajini Boniface Marwa wakati wa uhai wake alipata elimu ya msingi katika shule ya Minazi Mirefu na baadaye kujiunga na elimu ya sekondari Air Wing zilizopo jijini Dar es Salaam. Enzi za uhai wake, marehemu Sajini Boniface Marwa alikuwa mtendaji hodari wa kazi na mwenye nidhamu.
Sergeant Boniface Simon Marwa alijiunga rasmi na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 3 Julai 2006. Marehemu alihudhuria kozi mbalimbali za kijeshi. Marehemu Sergeant Boniface Simon Marwa wakati wa uhai wake, baada ya kuandikishwa jeshi, alipandishwa cheo ifuatavyo: Alpha kuwa private tarehe 3 Julai 2006, Bravo kuwa private, kutoka private kuwa corporal tarehe 22 Novemba 2014, Charlie kutoka corporal kuwa sergeant tarehe 23 Julai 2022, cheo alichokuwa nacho hadi mauti wake. Sergeant Boniface Simon Marwa wakati wa uhai wake alifanya kazi makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa hadi mauti ulipomkuta. Wakati wa uhai wake marehemu alikuwa mtendaji hodari na mwenye nidhamu katika eneo lake la kazi. Sergeant Boniface Simon Marwa alifariki tarehe 24 Julai 2025 kwa ajali ya gari iliyotokea eneo la Mkata mkoani Tanga. Marehemu ameacha mke na watoto.
Marehemu Sajini Boniface Marwa atazikwa tarehe 26 Julai 2025 jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Goba, mtaa wa Muungano. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.